Sababu yeye ndio mkuu wa vituo vivuko vyote nchini.
Vivuko vyote ndio, Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo abaki pembeni ili ile tume ifanye kazi ya kufanya mapitio pamoja na ile bodi yake ya TEMESA. Sasa yeye alikuwa mtendaji mkuu. Kwa hiyo wale wote wakae pembeni ili kazi sasa iweze kufanyika vizuri. Lakini mbili, kama ambavyo mmepata taarifa, Mheshimiwa Rais pia amevunja bodi ya Sumatra.
Sumatra. Ndio.
Wote hao wanahusika na usafiri wa majini pamoja na nchi kavu. Kwa hiyo hiyo pia ni hatua nyingine. Sasa bodi ambayo tume ambayo tumeiunda itakayojumuisha wajumbe 7 ambao tungetamani tunataka waanze kazi hiyo katika kipindi cha mwezi mmoja, wao wameshamaliza tupate matokeo. Itaongozwa na General mstaafu George Waitara ambaye ndio atakuwa na ile timu na atatakiwa kuanza kazi mara moja. Lakini pia tumempa fursa mbunge mwenyeji wa hapa Mheshimiwa Mkwabi Mkundi, Mheshimiwa Mkundi Joseph Mkundi, naye pia ni miongoni mwa wajumbe ambao wataunda ile tume.
Kundi.
Alafu pia tutakuwa na mhandisi Mama Marcelina Magesa ambaye alishakuwa mkurugenzi mtendaji mkuu wa TEMESA. Tunaamini yeye ataweza kuisaidia ile tume katika kutengeneza hadithi za rejea ambazo tutampa lakini kuzisimamia, na kwamba ataendelea kuhakikisha kwamba kila kitu hapa kinakamilika. Lakini pia tumetaka tumuingize wakili Julius Kalolo ili tuone mapitio ya sheria, mfumo mzima wa uendeshaji wa vivuko, na yeye atasaidia sana kubainisha sheria zote katika kuchukua pia hatua kadhaa. Lakini pia Mheshimiwa Queen Mwashonga Mlozi, yeye mama lazima tumweke mama kwenye kamati hii, lazima asimamie staili zote za wakina mama, kwa na yeye pia ni mjumbe wa ile timu. Lakini pia tutakuwa na Camillus Wambura, yeye ni afisa ndani ya jeshi la polisi, naye pia ataungana na timu hii kwa mjumbe wa bodi wa tume itakayokuwa inashughulikia uchunguzi, na Bwana Bashiru Taratibu Hussein kutoka ofisi ya Waziri Mkuu upande wa maafa, naye pia ataunda. Kwa hiyo hao wote 7 watakuwa chini ya General mstaafu George Waitara, na kazi hii ianze mara moja, hiyo tume ianze mara moja. Kwa hiyo anza kuiorganize, nije niipe hadithi za rejea, waanze kazi. Tunataka ndani ya mwezi mmoja wao wameshakamilisha shughuli zote. Kwa hiyo General, kazi hii sasa iko mikononi mwako, na sisi tunaamini wajeshi huwa hatuna vikao vingi.
Hatuna vikao.
Kama unahitaji msaada wowote, mwenyeji hapa mkuu wa mkoa yupo, mwambie tunataka kifaa hiki, tunataka kifaa hiki. Waziri aambiwe kile kifaa anachotakiwa kukileta, kama kinatakiwa kutoka TEMESA, kama kutoka kwenye wizara yake, kinatakiwa kutoka bandarini, yeye ana mamlaka kuita wakati huo huo ili kazi iendelee. Na mimi saa 10 nataka nipate taarifa ya hatua iliyofikiwa, kwa sababu jana nilikuja kiko hivyo hivyo na leo kiko hivyo hivyo. Sawa, mmesema mmekaa vikao, mmeanza kupeleka hayo madudu, lakini nataka tuone movement ya hiyo meli huwa iweze kutoka hapo, ili tupate na miili ile iliyoko pale chini. Na sasa miili yote inayotoka kule chini tunaamini itakuwa imeharibika sana kwa siku zote hizi. Kwa ambacho tunahitaji zaidi ni kupima DNA yao, tuweke kumbukumbu, na kumbukumbu hizo kama ambavyo mmeanzisha database kwa ajili ya kutambua ni miili gani ndugu wanaosema kwamba bado hawajapata miili ya ndugu zao. Sawa, kama mwili utakuwa na nafasi ya kutambua hasa kwa nguo, wapate fursa kwa muda mfupi, lakini baada ya kutambuliwa na ndugu, basi tupeleke kwenye nyumba zao za milele, ili jambo hili sasa tuweze kulimaliza kwa utaratibu huo. Na kama kutakuwa na miili inaendelea kuelea, kama ambavyo waziri umechukua hatua kupeleka boti, basi mpeleke boti kwenye maeneo yote ambako tutaona miili ili ije na uweze kutambuliwa kama ndugu atakuwa na nafasi ya kuweza kuifahamu kama mwili utakuwa hujaribika sana. Kitu kingine, alama ambayo tunaweza kuiona pale ni nguo, labda unaweza kutambua kwa nguo, na hasa tutatumia DNA ndio ambayo itasaidia sana. Kwa hiyo kazi iendelee na iendelee kwa spidi, hatua zichukuliwe za haraka pale ambako panatakiwa kifaa. Wajumbe wote kama ambavyo nimesema, mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoani Mwanza, na wewe Mheshimiwa Waziri huko hapa full time kusaidia kazi hii iendelee kukamilika zaidi. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kutoa maelekezo hayo kwamba sasa CDF take charge kwa ajili ya kusimamia zoezi zima. Kama kuna wataalamu wanaohitaji, waziri na mkuu wa mkoa yupo, Waite popote walipo, na kwa sababu umeshaita wote, ni vizuri sasa kazi ianze. Maelekezo mengine yote ya serikali tumeshayatoa. Kwa hiyo muhimu sasa ni kufanyia utekelezaji tu. Kwa hiyo hiyo ndio maamuzi ya serikali kwa sasa, na tunahitaji tuone sasa taratibu zinafanya kazi wakati huu ambako tunahitaji kila kitu kiwe kimekamilika. Kwa hiyo hayo ndio maelezo yangu ya msingi, na sasa niwaache muendelee badala ya kuendelea kuwa na kikao hiki ili kazi zifanyike. Tunataka tuone kazi inafanyika. Kwa hiyo CDF kama ambavyo nimeelekeza, maelekezo ni haya.
Sawa sawa mheshimiwa.
Asante sana. Asante.
Kazi tayari imeshaanza, inaendelea.
Vizuri.
Ndio.
Sawa.
Sawa Mheshimiwa, nashukuru.
Naona kuna mchango hapa.